Line, karibu sana kupitia Global Afya, chumba cha tabibu. Mara zote tunapokutana hapa huwa tunajaribu kujadili mambo mbalimbali yanayohusu tiba kuhusiana na maradhi ambayo yamekuwa yakitukumba kama binadamu, na mara zote tukikaa hapa huwa tunajadili kuhusiana na tiba asili, namna ambavyo zimekuwa msaada mkubwa kwa watu mbali mbali. Na leo ninaye tabibu Rafaeli Mbekizake kutoka huko ambako ametoka, lakini kikubwa ametuletea dawa. Tutakuja kuizungumza dawa hii na tiba hii ya asili kwa namna ambavyo imekuwa ikisaidia watu mbalimbali kutibu maradhi yao mbalimbali. Tabibu, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza nataka kujua tu umetokea wapi. Kwanza tuanzie hapo kwa ufupi kidogo, watu wapate kufahamu Bwana Rafael.
Asante. Mimi nimetokea Baycaro Clinic, ndipo nilipotokea na nipo kwenye masuala ya matibabu. Kwa hiyo tuna clinic inaitwa Baycaro Pharmacy Clinic, inabeba kila kitu, ambapo tunadili na magonjwa mbalimbali ambayo yanamkumba mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa lazima akutane na changamoto za magonjwa. Kwa hiyo sasa sisi ndo tunapata suluhisho la changamoto ambazo mwanadamu anakutana nazo. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi bila kuwa na ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo tunabidi na hii.
Mi nadhani kulikuwa kuna scenario moja, sijui kama nyewe mmekutana nayo. Hii nguvu ya kutaka kutengeneza dawa ambazo zinatumia mitishamba, hali ya kuwa bado tuko kwenye scenarios zile za kutumia dawa zaidi za chemicals kuliko vitu vingine, ikiaminika kwamba mitishamba pengine labda hata uandaaji wake sio mzuri sana. Nataka uniambie hii guts za kuja na dawa, wazo kama hili lilitoka wapi?
Ilitoka wapi? Kabla mimi na wewe hatujaonana, mimi nimeanza hii kazi nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo kabisa, na asilimia kubwa mimi nafikiri ukisikia mimi nimeumwa labda mafua tu, na yao yatokane labda nimefanya movement kwenye vumbi ndo nitapata mafua. Lakini toka nikiwa mdogo mimi natumia dawa za asili. Nikiwa mdogo nimeanza kuhudumia ng'ombe, na mimi ndo nilikuwa na wahudumia nikiwa mtoto pekee pale nyumbani. Kwa hiyo wale ng'ombe kali ng'ombe haendi hospitali, si unajua eh? Na kule vijijini changamoto iliyopo madaktari wa ng'ombe wa mifugo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba mti fulani mti fulani ukiuchanganya unamtibia ng'ombe. Dalili za ng'ombe akiwa anaoma au anaumwa, unajua siku zote ng'ombe huwa hapakauki, anakaa na vijasho jasho. Kwa hiyo ukiona pamekauka ujue tayari ana nini? Ana tatizo.
Ana tatizo.
Kwa hiyo sasa zile mitishamba nilizoanza kuzitumia kipindi kile ndo hizo hizo ambazo niliendelea kuzitumia, kwa sababu ng'ombe, mfumo wa ng'ombe ni sawa na mfumo wa binadamu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ile mchanganyiko nikiwa bado mdogo sasa nimeendelea kutumia miti shamba, miti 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 miti, lakini kadri ninavyokuwa napiga hatua nakutana na watu ambao either wanajua zaidi yangu. Muda mwingine unaweza ukaenda kwa mtu, nikaja kwako unafanya kazi kama ya kwangu, unajua dawa ya ugonjwa fulani, lakini mimi dawa ninayojua wewe haufanyeje, hauijui. Kwa hiyo inabidi tufanye exchange. Kama ya kwako ina nguvu zaidi, inabidi ninunue afu nikupe formula yangu ili unipe na wewe formula yako. Kwa hiyo unajikuta unaendelea kuongeza ujuzi wa kutibu ama kutengeneza kutokana na michanganyiko ya miti. Na miti ipo nyingi sana inayotibu.
Okay. Nataka nifahamu watu ambao wanakuja kwako hasa kuja kupata tiba hizi hasa za asili, ni watu ambao wanakuja na matatizo gani hasa ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa?
Ndio. Ambayo imekuwa changamoto kubwa. Wengi wana matatizo mengi sana, lakini ambayo ni changamoto kubwa ambayo kwa sasa nakutana nayo. Ya kwanza tuna UTI sugu, lakini pili nina tatizo la wanaume, nguvu za kiume, na tatu nina watu wa kansa, vidonda vya tumbo. Unaona, lakini pili nina watu ambao wanakuwa wana matatizo ya upumuaji, mfumo wa upumuaji, unakuta wana homa kali ya mapafu na nini, mtu ana ile pumu, unaona mtu ana limonia, vitu kama hivyo. Wengi nimekutana nao hao, nimekutana nao sana. Kwa hiyo mara nyingi kila nikiwahudumia nakwambia nimetumia hivi, nimetumia hivi, nimetumia huku, nimepita kule, nimepita kule, na mimi huwa nawahakikishia kwamba umepita kule, hujawahi kupita kwangu, sawa? Kwa sababu inafikia hatua muda mwingine mtu unamtibia, unasema nenda, yule ambaye hajakuamini unamwambia nakupa dawa, nenda, baada ya muda fulani rudi, na akitumia ndani ya siku kadhaa tu anakupa mrejesho, kaka nashukuru iko hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona vitu kama hivi. Lakini ni wagonjwa ambao tumekutana nao sana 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 na tumeweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa.
Sawa. Umetuletea dawa. Nataka tuizungumze Baycaro. Mimi nilivyoiona package yake kidogo kasema ni portable, ndogo, inashikika na unaweza kutembea nayo sehemu nyingine, lakini nimeona pia ujazo wake uko kwa namna hiyo kwamba kuna varies kwenye ujazo. Hata tuizungumzie hii ni dawa inatibu nini?
Asante sana. Hii dawa ya Baycaro inatibu homa ya mapafu, kikohozi na mafua makali, lakini pili inayeyusha damu na kuzuia damu kuganda. Na inatibu katika mfumo wa upumuaji.
Okay.
Ndiko inakopiga hii. Na hii inapiga kwa 100% kwenye hiyo mifumo ambayo nakwambia, homa ya mapafu, kikohozi na mafua makali, mfumo wa upumuaji, mtu akishindwa kupumua lazima tu dawa hii imuhusu. Mtu kama damu imeganda lazima tu dawa hii imuhusu. Hata kama mtu ameshaanza kutumia oxygen machine, ukimpatia ndani ya dakika 40 lazima arudi hewani. Kwa sababu gani? Inachoenda kukitokea, mtu anapokuwa anapumua, sawa, kinachomsaidia aweze kupumua ni mzunguko wa damu. Mapigo ya moyo yanavyopiga yanasukuma damu iweze kuzunguka, sawa. Sasa kama damu itaweza kuganda sehemu, ina maana ule mzunguko unafanyaje? Unafeli, ambacho kinasababisha moyo unashindwa kupush ile damu. Kwa hiyo mwisho wa siku ikiwa inasukuma kwenye mrija, ina maana kawaida ili uweze kupump unapiga inarudi, inapiga inarudi. Sasa kwa sababu mbele hapa kuna damu imeganda, ikipiga ikarudi, lazima damu nyingine ifanyeje?
Irudi.
Irudi nyuma. Baadaye ipige iende. Ila tu kwa sababu mbele yake kuna damu imeganda, haiwezi kasonga mbele. Sasa ukitumia dawa kama hii, hata kama unapumulia mashine, ikiingia inaanza kuyeyusha na ina uwezo wa kufanya scanning ndani ya mwili ndani ya muda mchache. Muda mchache tu, dakika 40, dakika 20 na kitu, inategemea na hatua ya mtu anapokuwa ameshafikia. Inaweza kuyeyusha kwa haraka sana na mtu akarudi katika hali yake ya awali ama akarudi normal.
So umezungumza vitu vigumu kidogo. Pengine labda wengine sisi tunauliza kwani ina nini ndani?
Ina nini?
Yani mchanganyiko.
Asante. Mchanganyiko wa hii dawa ni mchanganyiko wa miti. Ni mchanganyiko wa miti, miti tiba. Hii miti tiba iliyoko humu ni miti tiba, kuna mchanganyiko wa miti kama mitano ambayo iko humu ndani. Lakini hii miti iliyoko humu ndani inasaidia nini? Tumechanganya ili kuweza kuwasaidia baadhi ya watu. Kwa sababu hii hapa ninavyokuambia, hii dawa ina uwezo pia wa kuua virus. Virus wa hapa na pale, wa hapa na pale, ina uwezo wa kuua.
Okay. Kwa hata wale virus za flu.
Ndio maana tunaongelea mafua makali.
Okay.
Yaani hata utu tu mafua tu ambako unaingia kwenye hisi na kupata uto ni tudogo tu. Sasa kuna yale mafua hata ukimleta yule ambaye mwaka hadi mwaka unajua ana mafua, hii ndio tiba. Mtu hawezi kuhema nini, amebanwa nini, hii ndio tiba. Kwa hiyo humu ndani tumeweka na mchanganyiko wa dawa za sukari, mchanganyiko wa dawa za pumu, mchanganyiko wa dawa tofauti tofauti, ili mradi tu, kwa sababu kuna wengine unakuta wana kinga za mwili ni zimezoofika, sawa. Sasa anapopata mashambulizi ya ugonjwa wa aina yoyote, aidha wa virus ama usiokuwa wa virus, sawa, akapatwa, sasa unakuta huwa inampelekesha sana yule mtu. Sasa ili kwamba tuweze kumsaidia, ngoja nikutolee mfano mzuri. Natoa mfano lakini. Mfano mwaka jana tumepata tatizo la COVID-19 ambayo imezunguka dunia nzima. Sawa? Lakini ukiangalia hii historia ya COVID-19 ilikuwa inawakamata wale wenye sukari, pressure, nini, matatizo ya moyo, inaondoa haraka.
Kwa hiyo ilikuwa ni kinga ya mwili inakuwa ni
Inakuwa ni tatizo. Ni mfano lakini. Sasa ina maana kwa mtu ambaye kama yule anapokuwa hana uwezo wa kupumua, ukimpatia inamsaidia haraka sana kuingia nini kazini, anarudi katika hali yake ya kawaida. Baycaro. Lakini tumezuia kwamba unapokuwa unashambulia ugonjwa huu, haya magonjwa mengine aidha ya sukari yasiweze kufanyeje kuchachamaa na kuweza kumuondoa, sawa. Kwa hiyo ina maana tumeweka ule mchanganyiko ili kwamba kubalance, kwamba tushambulie hiki lakini huku
Tusiache sawa.
pakae sawa kote kote, ili mradi lile tatizo ambalo amekuja nalo tuweze kulimaliza.
Nilikuwa nakuja hapo kwenye matumizi pia, matumizi ya hii dawa. Mtu yuko kwenye critical condition kama hivyo, matumizi yake yanakuwaje? Maana nimeona kuna chupa hii na kuna hii package ndogo na kuna hii package ya kati. Nataka nione matumizi ya hizi dawa kwa mtu ni rika gani, watu wote au inakuwaje?
Asante sana. Asante. Hii dawa inatumiwa na watu wote, awe mzee, kikongwe zaidi, mtoto aliyezaliwa hata juzi anaweza kutumia hii dawa.
Ila tu tofauti ni ujazo ambao mtu anapaswa kuutumia. Mfano ukiangalia hii hapa ni dozi ya mtu mmoja, mtu mzima mmoja. Lakini ukiwapatia watoto, mfano kama una watoto sita kwako, wanatumia kaka moja. Wale watoto ambao ni tuseme miaka 6 kushuka chini, wanatumia kaka moja wote kwa pamoja, kamoja. Lakini ukija kwa hii hapa, hii inatumiwa na watu wazima wawili na mtoto mmoja. Hii ni mili 50. Hii ni mili 120. Mtu mzima anatumia mili 50. Humu kuna mili 120. Kwa hiyo ina maana inatumiwa na watu wawili, watu wazima wawili, lakini watoto wa umri wa kuanzia miaka 6 kupanda juu anatumia mmoja kwa hii hapa. Lakini uzuri sasa wa hii dawa, unapoitumia unajikinga.
Okay, kwa hiyo unaweza ukatumia kama kinga.
Ukaitumia kama kinga. Na unajikinga kabisa. Hivi vimafua vya ajabu ajabu haviwezi vikakupata. Sijui tu virus tu ajabu ajabu tu hatuwezi, tunakaa mbali na wewe. Lakini ukitumia inakukinga. Hata ukienda ukakutana na mtu ambaye tayari labda ana maambukizi ya virus wa hapa na pale, hata mkishikana mkono au na nini, uko salama kabisa. Lakini pia tunayo hii hapa. Hii ni mils 300. Hii mils 300 inatumiwa na watu wazima 6.
Okay, kwa maana ya mils 50 50.
50 50. Watu wazima 6. Lakini kwa mtu ambaye ni mgonjwa kwamba ameshabanwa zaidi, tunakuwa tunamshauri aitumie hii peke yake. Kama akihitaji kutumia hii pia anaweza akaitumia peke yake, kwa sababu kadri unavyotumia dawa nyingi ndani ya mwili ndivyo unavyozidi kujiongezea kinga. Sijui kama unanielewa. Haina madhara kwa sababu inatibu magonjwa mbalimbali. Kama ina uwezo wa kuyeyusha damu, kama ina uwezo ya kupambana na homa na mafua makali, hata hivi vimafuta mafuta ambavyo havifai, hizi sumusumu zilizoko ndani ya mwili. Unajua kuna baadhi ya watu ambao maisha yao kila siku ni dawa. Na ni dawa za chemical. Kila siku ni dawa za chemical. Mfano mzuri kama wale wagonjwa wa sukari. Kila siku lazima atumie dawa ya sukari ambayo ni ya chemical. Umenielewa? Lakini sasa asili ya chemical ile ni sumu. Anapotumia kidonge sumu inabaki ndani ya nini?
Yeah.
Ndani ya mwili. Lakini akija akatumia Baycaro
Okay.
na uzuri wa hii dawa ikiingia ndani ya mwili wa binadamu inatazama ugonjwa, inautambua kama uchafu. Kwa hiyo lazima ifukumue ili iweze kutoa nje. Baada ya hapo unakaa sawa. Na sio kusema kwamba inatumia muda mrefu sana. Ni muda mfupi tu, dakika 20, dakika 15 utaanza kuona reaction. Nilikuwa na viomauma lakini sasa hivi sipati. Mfano kuna baadhi ya wengine ambao wametoa ushuhuda. Mtu alikuwa anaumwa joint za migongo hizi kwa muda mrefu. Ameshatumia dawa za chemicals zimefeli. Lakini siku alipotumia hii akanipigia simu ananiuliza, Dr. Raphael, hivi dawa inaingia hadi kwenye mfumo wa nani kwenye joint? Nikamwambia ndio, kwa sababu inazalisha ule uteute. Unajua kila joint hapa lazima uwe na ute fulani ambao unarahisisha ile mifupa isifanyeje?
Tunaita fluid.
Isiwe
Isikaze.
Kwa hiyo hii dawa ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni dawa kubwa, ukitazama unaweza ukaichukulia ni ndogo kama unavyoiona, lakini ni dawa kubwa katika utendaji.
Tubaki kwenye upatikanaji sasa, tumalize hapo.
Ndio.
Inapatikanaje dawa hii? Kwa sababu imekuwa na imeonekana kuwa na kombozi kwa kiasi chake.
Asante sana. Hii dawa kwa hapa Tanzania maduka yote makubwa ya zote kubwa unazozijua Tanzania, iwe Mtwara, iwe wapi, Gongo la Mboto, iwe Arusha, Bukoba, Mwanza, wapi kote kwenye famasi zote kubwa ukienda lazima utaipata hii dawa. Lakini kama utaona either hujaweza kugundua famasi kubwa iko sehemu gani kwa mahali ulipo, unaweza ukapiga namba ya simu, na yenyewe pia tumeiandika kwenye nini? Kwenye hii dawa ambayo ni namba 0742 77 77 75. Inashikika kabisa. 0742 77 77 75. Au unaweza ukapiga 0710 77 73 39. Unaweza ukatupata. Kwa hiyo unaweza ukapiga ukaeleza, bwana mimi niko mkoa fulani au wilaya fulani, dawa naipata sehemu gani? Ukipiga hii namba tutakuelekeza kwamba hapo ulipo nenda sehemu fulani. Au pia, mpendwa mtangazaji, unajua asilimia kubwa ya Watanzania huwa wanapenda kwamba kitu kimethibitishwa na serikali. Hii dawa imepita kwenye mamlaka zote za Za Wizara ya Afya. Imeenda kwa mkemia mkuu, ikapimwa, ikaonekana ina uwezo mkubwa, uwezo mpana, na ikawa imekizi vigezo vya WHO. Umeona?
Okay.
Lakini baada ya hapo ikafanyiwa usajili. Unaona hapa namba ya usajili.
Kwa imepata ithibati. Okay.
Umeona? Ambayo ni TZ.
Na hiyo na hapa mtazamaji imeandikwa TZ 17 TMT 0052 Baycaro.
Kwa hiyo imekizi vigezo vyote na ndio maana tumekuwa na mamlaka ya kuja kuvitangaza live. Kipindi chote tumekuwa tukihangaikia ili iweze kukaa sawa. Mimi lakini pia sio mgeni machoni pa Watanzania kwa sababu hata kipindi cha changamoto iliyokuwa imetokea mwaka jana ilitangazwa sana, wakasema inatokea Kibaha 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 kwa watu ambao, kwa hiyo si mgeni kwenye macho ya Watanzania. Kwa hiyo wanaijua uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo na hii ndo kitu ambacho kilikuwa kinatuchelewesha. Naona tulikuwa hatujibrand, hatutangazi kwamba inapatikana wapi. Wengine wanapiga simu, mko wapi, mko wapi? Lakini sasa hivi kwa sababu tukiali tuna hati, tuna uwezo wa kufanya chochote ili kiweze kuwafikia Watanzania.
Sawa. Asante sana bwana tabibu.
Asante sana. Asante.
Nakukaribisha sana. Tumepata namna ambavyo mitishamba imekuwa ni tiba kwa ajili yetu, na tutengeneze tu utamaduni wa kuthamini vitu ambavyo vimetujenga, vimetukuza. Tukitengeneza utamaduni huo, basi hakika hata maradhi mengine madogo madogo yanakuwa hayawezi kutusumbua. Mimi naitwa Malik Mansuri, kilikuwa chumba cha tabibu Global Afya. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.